Kwa kutambua kwamba hata kama naendelea na mateso, hakuna njia ya uponyaji kwa sababu hiki chuma kimekataa kutoka. Nikaridhika. Lakini baadaye kilikuwa kidonda kimoja, baadaye vikazaliwa sita na kile kimoja cha saba. Ndio sasa nikawa na mateso makubwa. Nimekuwa rafiki wa inzi miaka 22. Lakini kwa mpango wa Mungu nikapata kishawishi cha wenzetu wale wa Burundi, wakasema tukupeleke kwetu. Mwezi wa 4 nilienda huko. Baada ya kuwa madokita wamenichunguza, wakaona kwamba magonjwa yote yanasababishwa na chuma, kwa hiyo inatakiwa kukitoa. Nikawaambia hiki chuma bwana, hata yule aliyekiweka kilimshinda. Wakasema na sisi tutajaribu ili kwamba tukitoe. Kwa kweli nilisema kwamba nimekuja bila hela iliyotimia, ngoja nirudi, nitarudi tena baadaye. Yesu asifiwe. Mwezi wa 8 ndio nikaenda huko, wakasema sasa kwa kuwa umekuja tutakutibu vidonda kwanza, baadaye vikipona tutatoa kile chuma. Kweli walinitibu vidonda, mwezi na kidogo ukaisha, vile vidonda vikapona. Baada ya kuwa vimepona, ndo wakasema sasa watoe kile chuma. Kwa neema ya Mungu na mpango wa Mungu walitoa kile chuma na kikatoka chote.
Amen.
Hilo ndio ninalo mshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kwa jambo hilo.
Amen. Kabisa.
Lakini Mungu alinipeleka huko kwa makusudi, akasema kwamba si uwezi kutoka huku bila mimi Mungu kuwajulisha watu kwamba wewe unamtumikia Mungu. Akaonekana kuna mgonjwa aliyekuwa jirani yangu, nikaota ndoto usiku, naona na yuko mahututi, nikaenda kumwombea. Nilipomwombea baadaye nikatoka kwenye ndoto, lakini kesho yake kama majira ya saa 10 akawa mahututi, akawa ni mtu wa kufa. Lakini aliponinongoneza kwamba kuna kitu kinafunga pumzi ili nisipumue, akaniita akaniambia. Nikasema unakubali nikuombee? Akasema eh. Nikasimama nikaomba, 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 ile hali yake ya kuwa mahututi ikaondoka.
Amina.
Mungu akawa ameonekana. Na kwa jambo hiyo sasa wote wakajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, na kuanzia hapo walikuwa wananikimbilia ili niwaombee.
Amen.
Kwa hiyo kwa maombi yenu na wote waliotuombea tunasema asante. Hata huko Mungu alionekana, na hata tulipokuja walikuwa wanapenda tusitoke huko ili tuendelee kuwaombea.
Amina. Amina.
Bwana awabariki.
Amen. Amen. Asante sana. Amina.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu alivyoniwezesha kwanza kufika kwa siku hii ya leo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu namshukuru Mungu alivyoonekana akamponya huyu mume wangu.
Amen.
Alikuwa amehangaika sana hiyo miaka yote aliyoisema, alikuwa na kidonda ambaye hakiponi. Lakini wanawake wenzangu, tufike mahali tuwe tunahubiri. Ukiona jaribu kweli limeingia kwa nyote. Alikuwa anahangaika na mimi nahangaika, lakini sikumwacha.
Amen.
Aliposema niko naenda kule Burundi, hofu kidogo ilinijia, nikasema huko pote tumezunguka, lakini hatujafanikiwa. Sasa unataka twende Burundi? Akasema ndio, mimi naenda. Nikasema ndio, Niko kwenye andiko, twende.
Sawa sawa.
Tulipofika kule kweli nilishangaa, nikamshangaa Mungu. Alipokwenda yeye anaonekana yeye ni mgonjwa. Alifika kule akakuta ni wapo wagonjwa zaidi yake, akashikamana sasa na kuwaombea. Huo mkono kwanza wa Mungu nikaushangaa, nikasema wewe umekuja, wewe ndiye mgonjwa, sasa umeshikamana tena na kuwaombea. Akasema hii ndiyo kazi yenyewe mwenzangu, tushikamane tuwaombee wenzetu.
Aha. Amina.
Wenzangu wako wanateseka, ona walio na gicha, ona walio na magonjwa mengi mengi. Nikamuona sasa ya kwaka na yaweka pembeni, akashikamana na kumwombea. Hapo Mungu nikamuona kweli yuko nasi.
Amina.
Tulivyomwambia tangulie, nikaona kweli ameshatangulia. Kwa hiyo Mungu akaonekana. Alipofika mahali wa kutaka kupasuliwa, naye Mungu nikasema tumeshakwambia we utangulie, sasa imefika ya kwenda kwenye kizimba chenyewe kilichotuleta. Naomba Mungu uwe naye. Nilivyotamka hivyo kweli, kumbe na wale wale mbali waombea na wenye walikuwa na uchungu na yeye ili apone, aendelee kuwaombea.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu, kutembea na Yesu ni vizuri, tuwe tunatembea na Yesu.
Amen.
Basi alipoenda kule, Mungu akaonekana, kile chuma kikatoka, tukawa tunamshukuru Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Burundi tulimuona Mungu tena, tumehubiri kule.
Amen.
Haleluya, ni hayo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Punga mkono kanisa, tusalimiane hewani.
Amen.
Amen. Mwaka huu ni mpya. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tulikuwa hatujasalimiana, sasa tumesalimiana. Yesu awabariki. Mimi naenda kwenye ushuhuda wangu. Mimi ni maneno machache tu, nina shuhuda nyingi sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika mwaka huu Mungu ametenda mambo mengi kwenye maisha yangu mimi na familia yangu, na hususani kwenye huduma. Kila nilipoenda kwa kweli nimemuona Mungu akifanya kitu. Kwa hiyo hiyo ni shukrani yangu ya kwanza. Shukrani yangu ya pili ni siku moja kuna mama mmoja aliniamsha usiku akaniletea mtoto ambaye shetani alikuwa amemwibia macho pale nyumbani, lakini aliponiamsha nikashtuka kweli, kwa sababu nilikuwa sijui ni nani anagonga hodi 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 kwa fujo kweli. Basi nikaamka. Nilipoamka baadaye akaniambia, mtoto wangu shetani tangia jana amemwibia macho. Macho maana yake yalikuwa yameibiwa, yamefumba, haoni. Anamwambia fanya hivi, hafanyi. Lakini nilipomuita Mungu, mimi na mke wangu na familia yangu, nilimshangaa Mungu akifanya maajabu. Mungu akamrudishia macho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Macho yake yule mtoto akaona, mama yake hakuamini, lakini yule mtoto akaona, akarudishiwa macho yake, mambo yakaenda vizuri.
Amina.
Yule mama akamshangilia Mungu na mimi pia na familia yangu kwa ujumla. Nina mambo mengi, ushuhuda mwingi nilionao hapa, lakini kwa huu Mungu awabariki sana, na Mungu aendelee kunisaidia mwaka huu, afanye makubwa zaidi ya haya.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.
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 Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa wageni, kwa majina naitwa Boaz Kasiani Rafael. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa yale matendo aliyonitendea Mungu. Ni kwa neema yake, sio kwa neema yangu. Ilikuwa Jumapili, nimemaliza ibada nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapumzika kidogo, baadaye akawepo abiria wangu pale chuo cha walimu akanipigia simu, kaka uko wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani nimepumzika, nimetoka kanisani. Akasema sasa una 40,000 hapo? Nikamwambia hapana, 40 sina. Sasa kama huna hizo 40,000 njoo nyumbani uchukue 40,000 uende kunichukulia keki pale Serengeti.
Nikamwambia poa, haina shida, nakuja. Kachukua pikipiki nikaenda, sababu alisisitiza sana, sema sina mwingine wa kuweza kumwagiza, njoo wewe mwenyewe. Nikaenda mpaka kule kwake, akanipa shilingi 40,000, nikaenda kuchukua keki. So wakati naenda nafika pale stendi, kuna dawa nilikuwa natumia, au nilikuwa na siku kama 5 hivi naumwa, kwa nimeenda kuchoma sindano. Sasa wakati nimaliza kuchoma sindano, nikaendelea na safari. Kufika hapo stendi, ghafla ugonjwa ukanishika sana, yani sijitambui, lakini nikaendelea kuomba Mungu moyoni, akanisaidia Mungu, nikaenda mpaka Serengeti. Kufika nikachukua ile keki, nikawa naendesha pikipiki kwa mkono mmoja. Yaani hapo naumwa sana, sijitambui kabisa, lakini kwa uwezo wa Mungu tu, Mungu ndiye ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nachukua ile keki, naendelea na safari kwenda chuoni, Mungu alisaidia nikafika, nikafikisha ile keki, baadaye nikarudi. Nilivyorudi kufika pale kwenye barabara ya kuja huku stendi mpya, nikashindwa kuendesha pikipiki, ikabidi nipaki pikipiki pale ninapotegea. Nikakaa kwanza kama dakika 20. Akaja abiria mmoja akaniambia, kaka, naomba unipeleke. Nikamwambia hapana, najisikia vibaya, siwezi kuendesha pikipiki, ila napumzika kidogo afu niende kulala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyokaa kama dakika 15 zinaisha, akaja mwingine abiria akaniambia, kaka, naomba unipeleke, naenda stendi mpya, alafu nitoka stendi mpya niende nyumbani, ni maeneo ya stendi mpya. Kafika pale nikamchukua, kwa sababu ni njia moja kwa moja, alafu niende nyumbani. Nikamwambia haina shida, twende. Nikamchukua ile abiria nikampeleka, nilipompeleka nikamfikisha. Nilipomfikisha stendi, akachukua anachokichukua, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Wakati nafika nyumbani kwake, hali ndio ikazidi sana. Sasa hapa siendi popote pale, ngoja nifike niende nyumbani moja kwa moja. Kwenda nyumbani, yani naendesha pikipiki sio mimi, ila ni mimi. Kwa mtu anayetazama najua ni mimi, lakini sio mimi. Yani niko hoi sana. Kufika pale nyumbani, nikafungua geti, nikaingiza pikipiki, alafu nikafunga geti, nikaingia ndani, nikalala. Nilivyolala hapo sijitambui. Kichwa kuja tu kitu kimoja, wazo kuchukua simu na kumpigia mke wangu, sababu hakuwepo, alikuwa kanisani. Ndio mpigia simu mara mbili, namba line zote mbili hazipatikani. Baadaye akasema hapana, ngoja niendelee kulala. Hali kazidi, nikawapigia simu wazazi wangu kule Kibondo, wazazi tena hawapatikani kwenye simu, ikabidi niendelee tena kulala. Tena nilivyolala, wazo tena ikanijia nimpigie dokta ambaye ananihudumia. Wakati nampigia dokta, kwanza yeye mwenyewe akashangaa, akashtuka, akasema kuna nini? Mbona hujaniambia mapema? Nikamwambia hapana, sikuweza kukuambia mapema kwa sababu nilikuwa najua hali itakuwa sawa. Baadaye akawasha pikipiki akasema mimi sipafahamu, naomba unielekeze. Nikamuelekeza, akaja. Alivyokuja akakuta niko hoi. Alafu nikampigia tena simu ambayo tumepanga naye, akawa hapatikani tena. Mara nyingine ya pili simu inaita, haipokelewi. Baadaye hali kama imekata, kaendelea kulala hapo, sijitambui. Baadaye wakaja wakanisaidia, walionisaidia wakuta yaani nimechemka hapo, nimevaa koti mbili na sweta ya ndani na kizibao cha kuzuia baridi kifuani. Yaani daktari alipokuja akashika mkono, nimechemka sana sana, sitambui. Kichwa cha moto kinawaka moto, sijawahi kuona. Baadaye akadunga sindano mbili, afu akachukua maji wakaanza kunimwagia. Je, nimwagia maji, wasema tunakuacha kama dakika 10 hivi, alafu zikizidi tunakupeleka hospitalini, ila kama utakaa sawa tutakuacha hapa hapa. Baadaye waliponimwagia yale maji nikaendelea kulala na huduma ya kwanza nimeshapewa. Baadaye sasa naendelea hapa, nimelala na sijitambui. Kilichotokea wasema hapana, hali imezidi, tutafute bajaji tu ije kuchukue kupeleka hospitalini. Wakaja wakanichukua wakanipeleka hospitalini. Kufika kule hospitalini nikapewa huduma. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, sikudhani kwamba ningefika katika siku ya leo au kufika ibadani nikiwa mzima. Namshukuru Mungu nilitibiwa vizuri, nikarudi nyumbani na mpaka siku ya pili nikatembea na nikajisikia vizuri. Japo mpaka sasa hivi nikiwa natembea nasikia kizunguzungu kwa mbali, afu nikiwa natazama siangalii vizuri. Ila namshukuru Mungu kwa kuwa Ameniponya mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Bwana awabariki sana.
Amina, asante.
Nawashukuru wale ambao tulikutana nao kule hospitalini kule kwa Kabadi, walifanya maombi kwa ajili yangu. Hata mwenyekiti wa Shalom alikuja kunishika mkono kwa ajili ya kunipa support kwenda hospitalini, na baadhi ya wapendwa tena waliofika nyumbani. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki.
Amina, asante, pole.
Amen. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe.
Amina.
Heri ya mwaka mpya. Msalimie jirani yako, mwambie hongera kufikia mwaka mpya.
Amina.
Amen. Basi mimi pia nimesimama mbele za Mungu na mbele za kanisa nikimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Namshukuru Mungu amenilinda toka mwaka ulipoanza wa 2024 hadi kuhitimisha mwezi huu wa 12 na hadi kuufikia mwaka huu mpya. Ni mengi yamepitika ndani ya mwaka wa 2024, lakini Mungu ameendelea kunitetea na kunifanya niendelee kusimama mbele zake na kumtumikia. Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia Mungu ametuwezesha, ametupigania. Wazazi wote ni wazima na wadogo zangu na wakubwa zangu, kiufupi familia yote tumevuka tukiwa salama.
Amina.
Lakini pia kitu kikubwa ambacho nimesimama mbele za Mungu kumshukuru, mwaka jana kwenye yale maombi ya siku 40.
Sogea hivi.